Pa na ba zote ni vipasuo, ni konsonanti ambavyo vinavyotamkwa na wala kuwa
Umeambiwa utofautishe na wewe unasema vile zinafanana. Si zote ni vipasuo? Pa na ba vyote ni vipasuo. Kwa nini unasema hivyo? Umeambiwa utofautishe baina ya sauti hizi. Unatofautisha kwanza pa na ba na pili ta na da. Hapo umekosea. Kwa sababu pa na ba zote ni vipasuo. Kwa hivyo pa si guna, ba ni guna. Ta si guna, da ni guna. Nakupa alama zako 2. Ba
Zifuate sentensi kwa wingi. Upepo umevuma usiku kucha. Upepo umevuma usiku.
nini hizo? Zigeuze sentensi hizi ziwe kwa wingi. Upepo umevuna usiku kucha. Pepo. Pepo zimevuna usiku kucha.
Chakula hiki huliwa wakati wa mchana. Vyakula hivi huliwa wakati wa mchana.
Sasa hapo ndio nilikutoa. Sikukutoa, ulisema wakati. Vyakula hivi uliwa nyakati za mchana. Nyakati za mchana. Ulikuwa unaona sehemu ya kwanza unasahau nyakati hapo. Cha?
Toa maana tatu za nahau ifuatayo: kushika miguu, kukamata mguu.
Unajua nilimpa kwa sababu ni sawa na iko karibu sana na maana moja hapo, ndio maana nilimpa naye akaja kusema hapa. Sisemi kitu. Kwanza kushika miguu ni kuheshimu. Si ukiheshimu unashika miguu. Unamheshimu Mwenyezi Mungu. Ukimheshimu mtu, ukiangalia katika tamaduni za sehemu zingine za Kiafrika kama vile Uganda, kugusa mguu, unaweza kuwa unagusa kwa kutumia mkono, huko ni kushika miguu. Kuzuia kitu kufanyika, yaani unazuia kitu kifanyike, hasa mwendo. Kama mtu anataka kuenda au kutembea, unamzuia. Kuzuia kitu kufanyika pia ni kushika miguu. Sehemu ya da.
Ainisha aina ya maneno katika sentensi hizi. Sara alikuwa anapika jana usiku. Jioni. Sara nomino. Alikuwa kitenzi. Anapika kisimila. Jana nomino. Jioni nomino.
Ndio maana kila wakati nasema tusome aina za maneno. Kwanza ukiambiwa ainisha, hupaswi kuandika maneno kamilifu. Unaandika, tumesema unaandika herufi kubwa. Si tumesema hivyo? Sara ni nomino, unaandika na. Alikuwa ni kitenzi kisaidizi, unaweka ta ndogo. Anapika ni kitenzi, unaweka ta herufi kubwa. Jana jioni vyote ni vielezi, unaweka e. Ile ya endelea. Ya pili hapo sentensi.
Wewe si mjinga. Wewe nomino.
Na nyinyi, yani hamwezi mpa mtu subra, mnagoja. Ni kama vile watu pale wakiwa pale skauti wanafanya nini? Mnacheka, wakifanya vibaya mnacheka, mko pale tu, yani huwezi goja mtu afanye makosa, wewe ndio mwalimu wake. Umpe muda, wewe ni kiwakilishi wa kwa herufi kubwa. Si ni kitenzi kishirikishi kipungufu, kimepungukiwa. Hakina nini? Kinaonyesha tu nafsi peke yake, si. Kwa hivyo ni ta ndogo. Mjinga ni nomino na. Bwika, tuko kwako. Brilliant, tuko kwako. Haya.
Andika maneno mengine yenye maana sawa na haya: Oliver Omo.
Nimewaambiaje walimu wenzangu? Nimewaambia sasa hivi tu kwa kukosoa mtu, hata mwanafunzi unampa subra kwanza, unamsikiliza ndio umkosoe. Sasa unamuuliza kumwonyesha unakosa Rika, nilikwambia uangalie maneno yenye maana sawa kwenye nini? Kamusi. Rika ni hirimu. Mna rika moja. Wameandika umri mmoja, kwa hivyo haiwezi kuwa neno lenye maana. Si maneno mawili hayo. Kwa hivyo si rika, hakuna rika hapo, ni hirimu. Na yule anafuata
Uji, asali.
vizuri, uki asali. Anayefuata, nilishangaa tu anakosa na nyinyi wote mnatumia sheng. Moto. Nari ni moto. Sehemu ya fa.
Bainisha ngeli za maneno haya: muundi, lia.
Muundi ni ngeli ya uzi. Ungeangalia kwa kamusi uzi. Na ngeli nilikwambia inaandikwa kwa herufi kubwa. Unaifuata
Senti,
easy, senti easy. Tuendelee.
Nikienda ofisini nitakuwa nimemchokoza.
Umesoma swali wewe?
Zikanushe sentensi zifuatazo. Nikienda ofisini nitakuwa nimemchokoza. Nisipoenda ofisini sitakuwa nimemchokoza.
Kwa mbali sana, mjadiliana kweli. Nisipoenda ofisini nitakuwa sijamchokoza. Nilikuwa naangalia hapo nisipoenda na sijamchokoza. Nisipoenda ofisini nitakuwa sijamchokoza. Sentensi ya pili, ningehamaki.
Ningehamaki ningepata suluhisho upesi. Nisingehamaki nisingepata suluhisho upesi.
Vizuri. Watu walikuwa wanaona ngee ya kwanza wanasahau ngee ya pili. Nisingehamaki, nisingepata suluhisho upesi.
Vivumishi ni maneno yanayoelezea zaidi kuhusu nomino na kiwakilishi chake.
Vizuri. Au unaweza sema tu ni maneno yanayofafanua nini? Nomino, nakupa tu. Hayo yanayoelezea zaidi kuhusu nomino. Iwapo hujui maana ya kivumishi, pale chini utajua nini? Swali linalofuata.
Taja aina zozote mbili za kivumishi na utoe mfano kwa kila moja. Vivumishi vya sifa, mrefu. Vivumishi vya pekee, yoyote.
Vizuri. Kwa hivyo aina za vivumishi, kuna vivumishi vya sifa, vionyeshi, viulizi, visisitizi. Kuna vya unganifu, vya idadi, vya pekee na vya nomino. Sasa nataka uandike, kuna vimilikishi pia, vimilikishi na virejeshi. Nataka uandike aina zote za vivumishi na uandike kila kimoja unaweka mfano kabla ya kesho. Aina zote za vivumishi uziandike pale na kila mmoja utolee mfano. Mfano wa sentensi, na unapigia sentensi, unapigia kivumishi chenyewe nini? Mstari. Ndio sasa ufanye marudio hayo.